Tukiachana na hayo ni kuwa huku muhula mpya wa masomo ukianza kote nchini, jumla ya wanafunzi 89 kwenye kaunti ya Kakamega wanatarajiwa kunufaika na mpango wa ufadhili wa kaunti hiyo wa thamani ya shilingi milioni 54. Akizungumza wakati wa utoaji wa hundi kwa wanafunzi hao, Gavana Fernandes alisema hatua hiyo ni sehemu ya mpango mpana unaofanywa na uongozi wake ili kuona kwamba elimu inapatikana kwa watoto bila kuacha yote nyuma. Hata hivyo, ameonya wanafunzi wakorofi kwa ufadhili huo utasitishwa endapo itabainika wana utovu wa nidhamu. Mpango huo wa ufadhili wa elimu ulianzishwa mwaka 2022 ambapo hadi kufikia sasa wanafunzi 333 wamefaidika na ufadhili wa zaidi ya shilingi milioni 250 zilizotolewa kwao.
Yeah. Kwa hiyo tunasema tuta. Kwa hivyo naenda kusomea. Naomba kwa heshima kubwa gavana, kwa upande wa wazazi.
Tumekuwa na wanafunzi 333 who have benefited from these scholarships. For these 333 students ni shilingi milioni 250. That tells you ya kwamba we have a very serious agenda to invest in education. In my 6-point agenda tunapatia kipaumbele masuala ya elimu. Education is key. That is the only investment as parents tunapatia watoto wetu because it's going to transform society. So mkienda kule, even for the continuing students, you make sure that you represent Kakamega with a lot of integrity, kwa sababu this is a county that we lead and others follow. Tumekuwa na changamoto kwa bursaries mwaka uliopita, I know it was the final disbursement, lakini kwa sababu tunatilia mkazo mambo ya masomo, we released 180 million Kenya shillings for bursaries, 30 million for county polytechnics, 150 million akwenda kwa shule zetu za upili. If we get any indiscipline case, tusikia kwamba one of our beneficiaries of Access was involved in planning a strike, we are going to cancel that scholarship ili tupatie mtu mwingine. Because for you to be a successful student, you must be a very disciplined student.
Kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, tutupie jicho.